Katika ziara yangu hii ambayo ninatembelea viwanda mbalimbali, katika kiwanda hichi cha Kilombero nimeona ni jambo kubwa sana la kuweka mfano. Uwekezaji huu ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 650 ni uwekezaji mkubwa sana, na tukifahamu kwamba hapa serikali tuna share zetu zaidi ya 25%. Kwa hiyo sasa kiwanda hichi unaona kitaanza kubadilisha uzalishaji wake kutoka tani 130,000 mpaka karibuni tani 270,000. Hii ni fahari kubwa sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi naomba niwapongeze wawekezaji na management yote ya Kilombero Sugar, na hakika tuwatakie kila laheri, na nimeambiwa mradi huu kwa 75%. Sasa waendelee kusimamia mradi huu uweze kukamilika, kwa sababu sasa hatutaki kusikia sugar gap ndani ya nchi yetu, tukijua kwamba sera nzuri ya Mheshimiwa Rais inaondoa tatizo kabisa la sukari ndani ya Tanzania. Kiwanda hichi kitapokamilika, manake ajira itaongezeka. Leo hii ajira watu wanaoajiriwa karibuni 4,500 wa moja kwa moja, lakini tunafahamu kwamba zaidi ya makampuni takriban 360 mpaka 600 yanafanya huduma ya kutoa huduma hapa, lakini wakulima zaidi ya 11,000 wanapata fursa ya kiwanda hichi. Jukumu langu kubwa kama nikiwa waziri wa viwanda ni kuhakikisha viwanda vyetu tunavilinda, niwahakikishie wawekezaji wote sera ya viwanda, na bahati nzuri jana tumezindua sera yetu ya viwanda, kulinda viwanda. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba tutalinda viwanda, tutalinda biashara, wawekezaji wote wasiwe na hofu ya aina yoyote kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunafanya uwekezaji na sisi anatupa dhamana kusaidia eneo hilo, kumsaidia, tutahakikisha viwanda vyetu tunavilinda na viweze kufanya vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kuendelea kuwashua wananchi wangu na hata watu wa Ilomba kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais anakuja kesho kutwa, atasikia ile mtambrifu, pressure kwa watu ipungue. Wakulima wetu waache pressure. Serikali haiwezi kuwekeza bilioni 600. Sisi tupige kelele mpaka tugalegale, tupate kiwanda kipya, miwa isibaki. Alafu ile miwa tena isifanye isije ikanunuliwa tena. Ndio pressure ambayo ipo. Na hata kama mabango yatatokea hapa, yatatokea mabango kwa pressure hiyo. Na sisi bungeni mimi nimezungumza hayo nayosema kwamba mimi ukiniuliza la kwanza na kiwanda pale, nataka kuwa assured wa watu wangu waweze kuuza miwa yao. Lakini la pili, kuomba kiwanda, sukari inapokuwa adimu, kwa nini Kilombero tunaathirika? Ndio kitu hawanielewi watu. Sukari mtu ananunua 6,000 hapa, 5,500. Ndio ile la pili nilisema bungeni kwamba mpaka DC tumepiga simu kwa waziri wa kilimo kuja kutembelea magodauni hapa sukari, kwamba sukari tunaisubiria container za Dar es Salaam. Kwa hiyo wenyewe wenye kiwanda wanaweza kuweka utaratibu wa kujua ukuzaji wetu wakubwa na matumizi yetu ya ndani kama ya wananchi kiasi gani. Ikaweka sukari hata kwa kiasi kadhaa kwa emergency. Msimu mvua zikinyesha, watu wetu wa ndani tuwauzie, sio madalali wakaenda kwenda kuuza tena nje ya wilaya. Hata hao wakulima wetu wapate sukari.
Hili sio jambo baya, lakini je, ni uwazi kiasi gani ambao utafanyika kuhakikisha kwamba isije ikatokea kwamba wanaopewa kuingiza wanaweza kuliua soko la Tanzania au wanaweza kuua viwanda. Mheshimiwa Waziri, neno moja ambalo sijalisema mwanzoni, kampuni ya sukari Kilombero imeajiri wafanyakazi 45,000. Sorry, 4,500. Imeajiri wafanyakazi 4,500. Kampuni ya sukari Kilombero pamoja na kuajiri wafanyakazi 4,500, tunaamini kwamba tuna supplier mmoja mmoja zaidi ya 300 ambao wana supply vitu hapa na kuweza kulipwa kutoka kwetu. Kila mwezi walipa supplier takriban bilioni 6. Kama sekta haitalindwa na viwanda havitalindwa, ina maana kwamba tuna watu wengi ambao wataweza kupoteza nini? Ajira, lakini vile vile tutakuwa tumeathiri vipato vya watu wengi ambao wanategemea kiwanda hiki. Ombi letu kama Kilombero, Mheshimiwa Waziri, tunaomba kwanza kabisa ni ushirikishwaji katika kutunga sera za sukari. Na hatupingi sera zozote, lakini tunaomba kuwe na ushirikishwaji katika kutunga sera za sukari.